Hujambo na karibu. Hali ya mazingira katika maeneo ya Kabete imekuwa gumzo kuu kufuatia kikao cha wanachama wa Kabete Mazingira Watch kilichofanyika hii leo. Mkutano huo uliwaleta pamoja wawakilishi kutoka wadi zote za eneo hilo kwa lengo la kujadili mafanikio na changamoto za shughuli za usafi na uhifadhi wa mazingira.
The attendance was as follows: Jane Wanjiku, a member; Bishop Mwaura, ex-officio and a member; Basmat Wanja, a member; Francisca Njoroge, a member; Peter Wang'ang'a, a member; John Chege, a member; Francis Njoroge, a member, and Mr. Dauri, PWD's representative. Matters arising and agenda of the day. Ya kwanza ilikuwanga ni clean up exercise. The second one, the first one is the clean up exercise. So the cleanup exercise was to be held on 31st August 2025. Members agreed that the cleanup exercise will take place at ward level across all five sub-counties, across all five wards in Kabete sub-county. Mobilization, we said that there are letters that were supposed to be distributed to the churches, schools, and local administrators. Number two is report on bank account opening. Members received a report on the bank account search, and a member suggested that Equity Bank, which offers no maintenance fee, was the best. However, members resolved to remain open to alternative bank options in the future if need arises. And the contribution structure was agreed upon as follows, that officials will contribute 1,000 shillings each and members 200 shillings each. The contribution will form the initial deposit once the account is opened. AOB, it was further resolved that new proposal be written and addressed to Mr. Mburu Kang'ethe with a formal invitation for him to attend the group's next meeting. The meeting was closed by a word of prayer by the bishop, and then the next meeting was dated today, the same venue at 10 a.m.
Katika ripoti zilizowasilishwa, wadi ya Nyathuna ilibainisha kwamba hakuna shughuli ya usafi iliyofanyika kutokana na ukosefu wa uratibu na mwongozo. Wanachama walisisitiza kuwa kila wadi inapaswa kuwa na ofisi yake ya mazingira pamoja na waratibu wa kudumu ili kuhakikisha mazoezi ya usafi yanafanyika bila vikwazo. Kwa upande wa Gitaru, taarifa ilionyesha mafanikio ya usafi uliohusisha zaidi ya washiriki 30, hatua iliyosifiwa kuwa mfano wa kuigwa. Hata hivyo, changamoto kubwa ni ukosefu wa ushirikiano wa vijana kwa wingi pamoja na tatizo la nepi zilizotupwa kiholela. Wajumbe walieleza kuwa licha na juhudi za kufanya usafi, dampo za taka zinaendelea kujitokeza kutokana na kushindwa kwa lori la kaunti kukusanya taka kwa wakati.
Ithuĩ rĩ twĩ kĩama gĩkĩ rĩu kĩnene gĩa Kabete rĩ, ũyũ nĩyo twagĩrĩirwo nĩ gũkua nĩgetha na ithuĩ tũingĩre wabici tuge Gĩtarũ kwĩna maũndũ maya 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 challenge, nĩgetha na ithuĩ tũmahũthĩrie mũrigo ũcio, na nĩkĩo wabici ĩno rĩu ĩho. Koguo.
Kwa mujibu wao, hali hii ililazimisha wakazi wengine kuchoma taka, jambo linalozua hatari kwa afya na mazingira. Wamesema wataomba msaada kutoka kwa ofisi ya mazingira na pia kushinikiza kuongezwa kwa wafanyikazi wa usafi wa kaunti, huku vijana wa eneo hilo wakieleza utayari wao wa kuajiriwa kufanya kazi hiyo. Katika wadi ya Uthiru, shughuli ndogo ya usafi ilifanyika na kuambatana na kampeni ya uhamasisho kwa wakazi kuhusu umuhimu wa kulinda mazingira. Changamoto kubwa iliyotajwa ni upatikanaji wa malori wa kuondoa taka, changamoto ambayo pia imetajwa katika wadi nyingine. Kwa upande wake wadi ya Kabete, hakuna shughuli ya usafi ilifanyika, lakini badala yake iliendeleza mradi mwingine wa kijamii uliofaidi wakazi. Aidha, mkutano huo uliangazia tatizo la utupaji haramu wa taka linalofanywa kwa kutumia pikipiki, mikokoteni na hata malori. Hatua iliyopendekezwa ni kuunda baraza za kijamii katika kila wadi ili kuhamasisha wananchi na kukabiliana na sera madhubuti za kudhibiti taka.
Kwa ujumla, kikao hicho kiliazimia kuunda kamati ndogo katika kila wadi, kuimarisha uhusiano na serikali ya kaunti kupitia afisi ya mazingira, pamoja na kuja na sera endelevu zitakazosaidia kukabiliana na tatizo la taka na kulinda mazingira ya Kabete. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.